His Excellency amefika. Kwa hivyo nitaomba tukaweza kukaribia sisi wote, tukaweza kukaribia kwaya, tuweze kujipanga kwa sababu ya national anthem. Karibia tu hapa. Karibia tu hapa. Karibu sana Your Excellency. Hawa wote ni wanamichezo wako Your Excellency, ambao you are proudly sending to Siaya to go and represent our country to the Kenya Sports Wow. Naomba wale wote ambao mko kule karibieni hapa ninyi wote, tafadhali kila mtu karibie hapa. Everybody come close. Everybody come close. Kila mtu asitoke chini akuje hapa. Karibu sana Your Excellency. This is the team that you're sending to KICOSCA. Song ambayo wanakiambu wako tayari kwenda kuhakikisha kwamba bendera yetu imepaa juu juu sana pale Siaya. Karibu sana Your Excellency, we are happy to have you here today. We have wow. Wow. Icio nĩ ngemi ithano cia mwana wa kahĩĩ na nema. Thank you so much, Your Excellency. Thank you so much, Your Excellency. Karibu sana. Karibu sana Your Excellency, pamoja na waziri. Your Excellency ataingia ndani akiweza kuvaa mavazi rasmi. Nitaomba kwaya wakaweza kujipanga vizuri tukiongozwa na mwalimu. Kwaya wanatuongoza kwa wimbo wa taifa. Baada ya wimbo wa taifa tutakuwa na sala fupi. Tutakuwa na sala fupi. Mahoya. Usinipigisha national anthem. Patie. Nani anaomba? Kamau. Kamau. Alafu nikupatie.
Sema Timo.
Naomba pia wale ambao mko mbali msikae mbali, tutakapo baada ya wimbo wa taifa nitaomba kila mtu akaweza kukaribia. Asante. Nitasonga huku mbele ya bendera. Sawa sawa.
Lakini msifunge sana. Hapo, fungia hapo. Fungia hapo.
Karibu sana Your Excellency. Wapi makofi mazuri ya His Excellency, tumkaribisha kwa shangwe na vigelegele. Karibu sana Your Excellency. Kiambu hoi. Siwasikii hiyo energy iko chini kidogo. Kiambu hoi. Are we ready for Siaya? Kama tuko tayari, wapi makofi ya His Excellency kwa kutusupport. Thank you so much, Your Excellency. Without much ado, we are going to have the national anthem and the East African anthem led by our choir. And then Kamau, where are you? You will lead us with a word of prayer. Alafu I will hand over the microphone to the MC of the day.
E Mungu nguvu yetu,
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Amu, amu.
Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Shall we pray? Our everlasting Father, we thank you for giving us this wonderful morning. We glorify your name for the plans that are ahead of us as we commit this team to your able hands. We are here to be released by our able governor to go and represent Kiambu County. We are praying for your mercies as we travel and even as we are going to be commissioned today. We pray for our governor that you will empower him, you will give him strength, his administration, and everyone that is helping him to deliver to the great people of Kiambu. Give them wisdom and strength. As we begin, we call upon your name. As we end, be with us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Tuko na wimbo tunataka kuimbia governor ya kwaya, so thank you very much.
Na usemwe, ukweli na usemwe, ili tuweze kwenda mbele.
Oh, sisi tuimbe.
Ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ili tuweze kwenda mbele.
Sisi tuko na basi moja hapa kwetu, jina lake kaunti ya Kiambu. Wamatangi ni dereva yake, sisi tuko ndani tunataka kusafiri. Oh, sisi tuimbe.
Ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ili tuweze kwenda mbele.
Kazi bora umefanya kaunti yetu, Wamatangi umetufanyia, kwa uchumi umetuinua, sasa tumeinuka, tunataka kwenda mbele. Oh, sisi tuimbe.
Ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ili tuweze kwenda mbele.
Kwa miradi mbalimbali tuko mbele, Wamatangi umetekeleza, kwa masomo tena kwa kilimo, pia hospitali tumeona kazi yako. Oh, sisi tusonge.
Ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ili tuweze kwenda mbele.
Zetu za matatu umejenga, barabara umeweka sawa, tumefuga nguruwe na kuku, maji tunakunywa na stima zinawaka. Oh, sisi tuimbe.
Ukweli na
Fanya kazi, sisi tumeona mnapindukia. Oh, sisi tuimbe.
Ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ili tuweze kwenda mbele.
Basi letu linasonga bila shida, kwa stata linapiga moja. Wamatangi ukanyage mafuta, sisi tuko ndani tunataka kusafiri. Oh, sisi tuimbe.
Ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ili tuweze kwenda mbele.
Wamatangi ukanyage mafuta, ili Kenya yote tuwe kaunti namba moja. Oh, sisi tuimbe.
Ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ukweli na usemwe, ili tuweze kwenda mbele.
Wow, that's a very great team from Kiambu County, wafanyikazi wa Kiambu. We are so glad for that presentation. Our able governor, CECs present, our chief officers present, all directors and all protocols observed. We want to take this opportunity in a big way to thank our able governor for supporting the 12th edition of KICOSCA. Tumpigie makofi tafadhali. Governor, hii jeshi yako imegojea kwenda Siaya mbaya sana. Mmefurahia? Si tumpigie makofi. Next on stage, Governor will have two presentations. Next on stage, team from Limuru, show us what you'll do in the Siaya. Karibuni sana, the stage is all yours. Karibuni.
Tupigie gavana makofi tafadhali. Wow. Haya, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi tafadhali. Asante. Na kama hapo wanamalizia tu mlima ya Gikuyu, ndio mnasema eh? Tuwapigie makofi tena. Thank you so much. That's an indicator, our able governor, that we do not only have very strong staff, but you also very high talented staff. Tuwapigie ni makofi tena. I want to take this opportunity to invite our captain, Maggie, just to say a few words as we thank our governor for giving us this opportunity. Where is Maggie? As we appreciate our governor for giving us this opportunity to showcase our talent. Karibu.
Asante. I want to appreciate His Excellency the Governor, the CEOs, the waziris and directors wale wako hapa. So tunakushukuru sana His Excellency for this day that imefika. But before we continue, I would like we hold a moment ya kukumbuka kuna mmoja wetu alifariki, alikuwa anacheza 5000. She was in athletic, so A silence kidogo to everybody tukimkumbuka. Okay, thank you everyone kwa sababu ya kuitikia mwito. So Mr. Governor, siku ya leo ni siku ambayo wachezaji wamefurahi sana kwa sababu ya siku hii kufika. Last year hatukuenda KICOSCA, lakini this year we are very grateful because ya kufanya hii siku ifike, na kuna time ambayo ulitupatia kubwa sana ya 2 months. Hatujai train for 2 months, but this year we have trained for 2 years, for 2 months, and we are ready for the KICOSCA. There are other things that His Excellency that you have done. You have been paying us on time. So we thank you for the payment of our salary. At least we are able to do whatever we are supposed to do each and every month. So we appreciate. We also appreciate kuna watu staff ambao ulipatia PF. And most of them wamejoin KICOSCA kwa sababu mbele hawangeweza kujoin kwa sababu hawakuwa na PF, lakini this year wameingia kwa kikosi na wametrain na wamechukuliwa. This I will bring to the wachezaji. Hebu tumpigie to appreciate our governor. Hiyo itoshi. Ai, ni nini kwani hamjafurahia? Shangwe na vigelegele. Hiyo ni yako His Excellency kwa yale mazuri ambayo umetufanyia. We also appreciate that umepatiana basi ya ambayo kuna wale wamepata chance watatumia. And then kuna kitu wachezaji wameomba tupatiwe at least a few vans, kwa sababu huko Siaya tumepata nyumba mbali sana, so kucommute kutoka kwenye watu wanalala ni far. So I'm requesting on the behalf of the prayers utupatie a few vans ambazo tutatumia tunapo commute huko tukiwa KICOSCA, na zikiwa at least mambo ikakuwa mzuri, tunafika kwa viwanja mapema, so we will appreciate. And then kuna kitu ingine wachezaji wamenituma. And before nitoke hapo kwa huyo madama, her name was Ferista Wambui. Mazishi ni kesho, and tunaomba uweke msumari ndiposa hiyo familia ameacha watoto wadogo at least waweze kuendelea wakisoma. I also have some request. Now that we are going, tunaomba ile allowance ambayo tunapewa ikuwe imeingia kutoka leo, ndio posa tujipange tunapoenda, tusiache familia zetu kama hatujajipanga. So we are requesting. We are also requesting tukiwa huko, najua jua huko ni kali, hii timu ya sports iongezewe pesa ingine, tupate kukunywa maziwa, tununuliwe glucose na ingine hiyo ambayo ni crucial sana. Fare ime hike sana, na hiyo pesa hatujawekewa pesa ya fare. Na last time kwanza nakushukuru, tulipa hiyo pesa ulipromise 4000 tulipewa. Makofi! Na kwa sababu wewe ni baba yetu na unatupenda, najua unatupenda, hata hii mwaka na leo tunapewa ingine, tunaomba, tunaomba, na najua utasikia ombi letu, kwa sababu nasi tunapofanya kazi huko nje tunajikakamua. So hii wakati nasi tunataka tunapoenda Siaya tutaleta vikombe mingi. And then nilitumwa na wachezaji ambao walienda KICOSCA Meru. Ile time tulikuwa hapa uliwa promise wale watakuja na gold Wale watakuja na bronze, na hiyo ingine utapeana 30, 20, 10. Na tulifanya hivyo. Kuna kitu haijakamilika hapo. Haya, hiyo nayo tumpigie makofi His Excellency. And we also requesting His Excellency, tukipewa pesa tunakuranga hiyo siku. Watu wakikuja na hizo gold hizo, tupee ka promotion. Ka promotion kataishi miaka yote na tutaendelea tukifurahi. Tunapokuwa huko kuna time ingine kuna kuanga na injuries tukiwa kwa field, na hatujai kuwa tumeenda na ambulance ya Kiambu. His Excellency, on the behalf of the wachezaji, I request tupatiwe ambulance ikiwa fully equipped, na kuna madaktari wanakuanga field, wanakuja hawana vitu za hata Panadol saa zingine hawana. So tunaomba kwa sababu you are capable, tupatiwe vitu zote za first aid, ndiposa at least tunapata kutibiwa uto tu injuries tudogo. Hiyo ingine, hii allowance ambayo tunapeangwa His Excellency imekuwa ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo, maisha imeenda juu. So tunaomba, nikiwa driver mdogo au ukiwa mbele, tuongezewe in future, kwa sababu maybe this year inaweza kuwa haitawezekana, lakini hiyo ingine tukifikiwa ka 50 huko ka 50 something, tunaweza furahi sana His Excellency. Ay, makofi, kwani hamfurahii? Hiyo haitoshi mpaka ngemi. I'm now finishing. KICOSCA ya this year imekuwa, kuna games zingine zimekuwa splitted. Ladies kando na men kando. Like kuna darts walikuwa wanacheza pamoja wakiwa na ladies. So this year, due to the number that was needed, imebidi waende men only. So we are requesting the coming KICOSCA at least waongezwe ndiposa tuweze kuperform much better. Kwa sababu wakiperform wakiwa peke yao tunakuwa hatuko juu sana, tunaenda chini. Kwa sababu hiyo KICOSCA ingine tulikuwa tumejaribu sana, na tunataka hii mwaka tunakuhakikishia His Excellency tutakuja na trophies mingi. Makofi! Kuna ingine ambayo I'm requesting. Watu wote wachezaji wamekuwa hapa, wako na uniform, wengine wale, wote wamekuwa wakitumia pesa yao. We are requesting warudishiwe diposa at least hata wao hiyo time ingine wataweza kujifacilitate vizuri kabla time ya kurudishiwa ifike. So tuna request at least wapewe kitu diposa hata wao wa feel they are part of the KICOSCA. Ya mwisho ambayo ni wakati ambapo tuna train, like now a few years hatujanunuliwa costumes, equipment, like watu wa volleyball hawana net kwa sababu saa zingine hawajanunuliwa. Watu wa tag ama taga tunajinunulia boots saa zingine.
Our Waziri, who is also very, very supportive, to take us to the next level. Oh, I'm told our chief officer to start off.
Karibu sana and thank you so much.
Kiambu oye! God is good and all the time. Making Kiambu, making Kiambu, and in Siaya tunatoka namba moja, si ndio? Your Excellency, our waziris, chief officers, CS, all protocols observed. Habari yenu? Mine is as simple as to say, first of all, thank you, Your Excellency, for allowing your staff to go to represent the great county of Kiambu. And our promise, as you've heard, tunakuja na vikombe. Tunakuja na trophies. We are not looking anything below number one. And we shall push and pull. So allow me to now invite our Waziri of Sports, Waziri Osman, to say something. Thank you.
Thank you, Chief. Your Excellency, na wanaspoti wa Kiambu, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Your Excellency, kwanza ni kurudisha shukrani kubwa kama timu ya Kiambu, ya sisi watu wa sports, for allowing us to facilitate to go to Siaya for KICOSCA. You know, Your Excellency, out of the 47 counties, the only counties that participates are 32. So we are blessed that you are allowing us to go, knowing that how things are. So hiyo tunarudisha shukrani. Ya pili, Your Excellency, hii team for the first time that they have trained well for a whole month training, full day training, and a whole month half day training. So, Your Excellency, the team is well prepared. The only request, Your Excellency, najua kwa sababu tutashinda, tunaomba tukirudi na hizo vikombe, kabla haijawekwa chini, utufanyishie pale kapati kidogo ya kucelebrate hapo, ndo at least hapo tuweze hizo vitu zote tupange pange hapo, si ndio? Kama ni mambo ya promotion, governor atufanyizie hapo, si ndio? Kama ni mambo mengine ya token of appreciation imalizwe. Si tunasema tene tene thutha niki? Sawa. So governor ni mtu wa haraka haraka, anapendanga hizo vitu haraka. Your Excellency, hiyo ingine is a humble request. Ni hii team yetu ya Kiambu. Niliwaambia nothing comes easy, isn't it? We don't have that budget. Lakini wao nikakwambia with His Excellency hawa wamejibrand vizuri. No, wako very smart. Na wameimba wimbo kazuri hapa. So Excellency, hawa tu tukiweza kuwarudishia yao inaweza kuwa ni mzuri kabisa. I know that you can help us that with the request, you are going to tusaidia hao na hao wengine. Kwa haya yote na machache, ningetaka kukaribisha County Secretary aweze kukaribisha Governor hapa aweze kutuambia kitu. Thank you.
Your Excellency, Waziri Osman, Chief Officers, Directors, wachezaji wa Kiambu County, hamjambo? I think all has been said. The only thing I would like to do is to thank Your Excellency for allowing this team adequate time to practice, and they have acknowledged that. And we thank you sincerely. I do not want to repeat what has been said, but to humbly request you to address the crowd.
Okay, thank you. Asante. Haya. Haya. Wanaspoti wa Kiambu hoye. Kwaya hoye. Haya, wachezaji wetu wa muziki, wanamuziki wetu hoye. Unajua mmetufurahisha sana siku ya leo. Thank you very much. Kumbe tunakuanga hata sisi tunaweza changamka hivyo. Ni kuanga tunakuanga tumezimia. Nafurahi sana kwa vile naona kwa kwaya, kwanza kwaya naona leo mmejibrand vizuri na Waziri Osman, that one we are going to do. Hiyo mtarudishiwa hiyo yenu. And I'm proud. I'm proud kuona especially vile tumeinua ile ishara ya Kiambu, ile signature ya Kiambu, hii logo ya Kiambu na kutambulika kwetu tumeinua juu sana. Ama namna gani jameni? Naona siku hizi tukitembea hapa sasa, unaona kwaya yetu. Juzi nilikuwa na watu wa ECD nikaona wamejibrand vizuri, watu ya sport tena na sisi nyinyi sasa waziri atapanga vile mtakuwa tena mnajibrand vizuri uniquely for Kiambu. Ama namna gani jameni? So nataka ni wa congratulate watu ya kwaya, hata wengine mimi sikuwa najua ati wanaibanga. Unajua huyu sasa Huyu ni driver wangu wa lori, huyu tunakuwaga naye tukipeana vitu huko, mwingine huko. So I didn't know ati mko na talanta hivi mzuri. Congratulations na timu yetu ya Thika. Yes, hiyo ni entertainment mzuri. Sasa ile imenichangamsha sana ni hiyo ndio tumemaliza naye. Yaani huyu jamaa ndiye anafanya hiyo kazi yote. Oh, that is really wonderful. Sasa in fact kama nyinyi mtaingia kufungua uwanja ya Kiambu namna hiyo, labda muonewe, lazima mkuje namba moja. Na mkumbuke wakati sisi tulienda kule Homa Bay kwa mambo ya Devolution Conference, tumekuja tukuwa tuko namba moja kwa kila kitu. Pale we are the one who shone, ndio tulishine kabisa. Sasa hii Siaya nayo kwa vile ni ng'ambo hiyo ingine, sasa na huko muende mshine. And we wish you the best. Tunawatakia journey mercies, msafiri vizuri. Tafadhali nyinyi ni watu wangu. Na siwahitaji tu ati kwa vile kura inakaribia, nyinyi ni ndugu zangu na dada zangu. Okay? So nataka niwaombe tu the way a parent would advise his children. Nyinyi mkienda kule muende mkiwa cautious. Ama namna gani jameni? Kama ni watu wenye madriver watatupeleka, sisi tunataka kuuliza our drivers, kama hao driver wa lori, wa nini, wa bus, please mtuendeshe watu wetu kwa utaratibu, mapema, muende mchana, sio usiku. Ama namna gani jameni? Travel in the daytime, mtoke mapema, drive slowly, mufike kule, tunataka mufike huko in one piece na muende mkiwa nyinyi wote. Ama namna gani jameni? Hizo gari zenye Magi ameomba, na Magi ama Magi anasimama MCA mahali. Najua wewe Magi ni captain na tena wewe ni mwanasiasa na wewe ni na mimi nikitaka kutuma mtu aniombee vitu, wewe ndio nitakuwa nikituma. Kwa vile so kwa vile wewe unasema hii, unasema hii, unainama kidogo, unaongeza tatu. Sasa na ni ngumu sana kusema la. Hizo gari zenye Magi ameuliza, if we are going, tuseme wale watu wanaenda, then we decide kama ni gari ya kufikisha watu mahali wanaishi ni gari ngapi, waziri atatuambia maybe 2, 3, 4. And I'm saying that so that ndio sasa mkiwa na hiyo magari yenye mtaenda naye, I emphasize caution, tafadhali ni jameni, si tuko pamoja? Kama ni sports ikiisha, msiende kule kwa hizo mahali huko ya kufurahi furahi jioni sana, si ndio? Nyinyi ni wanaspoti na wanaspoti wanajiangalia mwili. So na msitembee huko na magari usiku, watu kama wame nini, mkae hata kama lazima basi muende muulizane maswali moja mbili, na ile uji iwe ni kwa nyumba, ama namna gani jameni? Iwe ni kwa nyumba. Please, we do not want mambo mengi inatokeanga watu wakienda nini, alafu mkuwe watu wazuri, ama namna gani? Huko mwende mkiwa cautious. Most of us hapa ni wazazi, ama namna gani? Si familia zimebaki hapa? Are you going to leave your manners behind? Si mtaenda na manners yenu, manners mzuri. Unajua jamaa mwingine alisema hapa kwa mkutano ya kwamba the likelihood ya mtu haswa mzazi ukitoka kwa nyumba yako, the likelihood of you being or going astray is equally proportional to the distance from home. So sasa si mtaenda mkiwa watu wazuri, mkiwa mnakumbuka tumebakisha familia zetu hapa, si ndio jameni? Yes, unajua wazazi, baba lazima aambie watoto wake vile inavyofaa, ndio tukienda huko tukue wazuri, tutawasupport. Kama ni hizo allowances zenu zenye Magi umeuliza, hizo allowances zao, I will ask our waziri wa finance to make sure that hizo allowances mko nazo before you travel, ndio muwe nazo. Alafu sasa nyinyi mkifika huko, the last time the only shida ilitokea hiyo mambo ya hiyo ka 20 30 30 ndiyo yenye sasa huyu amesuluhisha saa hizi, because nyinyi mlienda ile kikosi ka siku ile, na wakati mlirudi hamukukuja kuniambia vile mlifanya ama vile mliona ama mumekuja na medals ama hamjakuja nazo. I never knew. Sasa kama mungekuja mseme ndio hii, ingekuwa ni nipe nikupe ama namna gani jameni?
Vile tulivyosema. So mara hii mkikuja, hiyo Osman ameuliza kapate hapa hiyo, mkuje na hizo medals tuweke hapo, na vile tulifanya siku hiyo, kama mahali tulikuwa tunafanya 30, sasa tunafanya 50. Sasa lakini zikuje hapa, I want to see those medals. Na vile nimeona hapa mkiwa mnacheza hiyo group hapa hivi na wengine, nyinyi mko fit. You've done well. So let's go and put Kiambu's spirit and name high. So hiyo mambo yenye umeuliza, that one we are going to do. Umesema mambo yetu ya uniform, and I want to confirm huyu Osman alikuwa ameniletea list ambaye ni ya kuleta uniform yenu. It's only that ilichelewa kwa processing. Lakini kwenda KICOSCA sio kusema career yenu ama wewe kujitolea kwako kama mwanasport umefika mwisho. Bado hata ukirudi unakuwa mwanasport. So what we'll do ni kwamba hizo uniform zenye alikuwa ameomba, zenye mlikuwa mnafaa kupewa, they were in process, zikikuja mupewe, muwe mnakaa nazo, mna train nazo, so that even in the next ones they are still your uniform. Ama namna gani jameni? He came to me and I know that ilikuwa kwa utaratibu wa kukuwa financed, lakini ikawa na imechelewa kidogo. Magi, ni kitu gani ingine uliuliza? Ambulance mutaenda nayo. Yeah, ambulance itakuwa huko. Na siku hizi tumemaliza mambo ya Kiambu kwa hospitali zetu. Ile story ya kusemekana ati hakuna madawa, hakuna nini, hiyo iliisha more than 2 years ago. Today every facility yetu iko na madawa, iko na kila kitu. So ile ambulance mtaenda naye, mtaenda na ambulance na itakuwa na watu wazuri wenye wako na kila kitu ndani for first aid purposes. So we'll ensure that has happened. I will ask Waziri to be in touch with Waziri Health, and the county secretary is here. So make sure that they have been facilitated and they've been given an ambulance. Sasa mimi niwaulize wewe Magi, umesema unataka fare, umesema unataka gari ya kupeleka mahali watu wanalala, alafu unataka uko na basi. Sasa ni fare ya kwenda wapi kwingine? Na nimesema watu wasiende kutembea usiku. Oh, ile ya kwenda huko ya saa hii. So sasa watu wenye nini wewe utatafuta kutoka hapa kwenda Kisumu ni pesa ngapi? 2K. Two, okay, sasa so haya, so wenye hawatatoshea kwa basi ndio tutapatia fare, ama hata wenye wako kwa basi? Unajua hapana, hiyo itakuwa sio fair because mwenye ako kwa basi na mwenye ako kwa hizi, hata hizi zingine tumesema tunaongeza za kuwasaidia huko, si lazima ibebe watu ikienda. So sasa si wenye tutahesabu ni wenye watakuwa, ama hao watapewa nini wenye wako hapo ndani? Meal. Okay, so what we'll do is kama watu ni watu 350 wenye wanaenda, so tutawapatia, tu assume watu kama 50 wataingia kwa hiyo magari ingine, 300 hawata nini. Umesema ni 2000. So hiyo ni okay. Sasa nyinyi kwa vile ninawalipa allowance, mimi nitalipa 2 na nyinyi mlipe 4. Sawa sawa, si ndio? Yes. Mimi nilipe 2 na nyinyi mlipe 4. Lakini mkienda mlete trophy za kutosha, nitawarudishia hiyo ya 4. Sawa sawa. So hiyo nita facilitate for your 2, mtapata wakati mnaenda. Okay? Ni siku gani mnaondoka kesho? Sunday. So mkiondoka Sunday, fare mtakuwa naye kwa mfuko. Na ka allowance itakuwa kwa bank, ndio sasa watoto wabaki kama wana feed, si ndio? Huyu mwalimu mwenye ametuaga, as you have requested, had been informed by the CCM education, na I also seen Koreans around here. CCM wa masomo alikuwa ameniambia. Huh? Yeah, okay. Yeah, alikuwa amenifahamisha na tumesema tutasupport hiyo familia. There was some 250,000 ilikuwa imesemekana tunapeana hapo, and I will add my personal 200,000. So sasa ndio hiyo. Sasa wewe Daisy uende ukate mshahara yangu 200,000 tuweke hapo kwa nini, kwa huyo mwalimu mwenye ametuaga, alafu tuko na 250 ya county yenye Kawaida hupeanwa kwa familia kama hiyo, so it will all go ikiwa 450,000, ndio Mungu asaidie hiyo familia na watoto wake waendelee. Mimi naona kama nimemaliza list yako yote. Imeisha?
Excellency, they also help us to collect revenue when they come back.
Okay. Sawa sawa. So mjue mimi watu wangu wa Kiambu, I just want you to go and give us a good name there. Do your best, mkuje tumalize kazi hii tumebakisha wakati huu, si ndio? My apologies. Last time hamukuweza kwenda KICOSCA. Saa hizo ndio wakati tulikuwa tumefinywa sana na hii mambo yetu ya kutafuta pesa na tulikuwa na jukumu mingi. Sasa mara hii tumewa release muende, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Next year we will still be able to go na tufanye zile vitu tunafanya, so msiwache training. So msiwe na wasiwasi. Siku ile wakati mnaona nilikuwa nimefunga hiyo kamlango kidogo, ni vile hali ya mfuko ilivyokuwa, kwa vile lazima tujalie kila kitu ndio mambo iendelee. Lakini si hata nyinyi mnaona kaunti tunaenda mzuri. Si hata even you yourself now when you go around ukiwa umevaa logo ya kaunti ya Kiambu na unaenda kwa raia, do you feel proud or do you feel ashamed? So nasikia proud. Yes, because ukienda ukikaa mahali kwa hoteli watu wanaongea vile kaunti tumejenga shule za watoto ama namna gani jameni? Yes, wanaongea juu ya vile tuna feed watoto wetu. Wanaongea juu ya vile tunainua mambo ya mahospitali. We are not yet there, but we will get there because sisi tumejitolea. Ama namna gani jameni? So nyinyi msiwe na wasiwasi, na mimi kwa roho yangu ninataka munielewe ya kwamba nataka, I want the best for the people of Kiambu, na especially nyinyi. You are the first that I want the best for kama workers wa Kiambu. Vile mwenye aliomba hapa, asante kwa maombi. Mnajua ya kwamba when we came in tulikuwa na challenges mingi mpaka ya mishahara. Our people walikuwa wanakaa miezi 6, miaka nini hawajalipwa. I have tried to close that gap. Saa zingine revenue imekuwa iko chini, tuko na kazi mingi. But I assure you ya kwamba msifikiri for one second ya kwamba mimi niko na any reason ya kukosa kusupport watu ambaye wameshikilia hii kaunti mpaka mahali nipo. Hawa watu wangu wa pande hii wenye ni wa executive, mliona kwa hii executive wakati nimeingia nimebakisha karibu chief officers more than almost 8 or 7 wenye walikuwa wanafanyia zile wale magavana wengine. Kwa vile sikukuwa nikiwa na haja ati ya kuja kufukuza watu ati enda enda ndio niweke watu yangu. What I just want is people who do good service delivery to our people. Kwa hivyo hata nyinyi, anybody in your place will do our best. People who are working well, ukijitolea, will ensure that you go to the next rank. You go to the next level. Yes. So tujitolee na mkuje na nyinyi tusaidiane turogote revenue vizuri, na ndio hiyo pesa ihudumie watu, ama namna gani jameni? So mbarikiwe na Mwenyezi Mungu. Sasa msafiri salama, nitapanga hiyo mambo ingine yote, alafu nitapatia waziri ndio muweke hiyo kafe ya mfuko. By tomorrow you are going to have it in your pockets. Alafu sasa nyinyi msafiri vizuri, na najua mkifika huko mtasalimia Gavana Orengo, si ndio? Na hao watu wa huko sport zote muambie sport spirit inatokanga Kiambu. Mwende muwaoneshe huko, ama namna gani jameni? Yes, na mbebe bendera yetu. See, God bless all of you. And journey mercies. Asanteni sana. Safirini vizuri. Thank you.
Thank you, Your Excellency, for that support. We must give an assurance to our able governor that we will do our very, very, not only in KICOSCA, but also in making Kiambu great. We are the people to support him and make sure that dream is fulfilled. So we want to flag off, so to request team ya set piece karibieni hapa so that our able governor can flag us off. Maybe wengine tunaweza kuwa nyuma. The team from Limuru, you can join us, you can join. Team ya Limuru, kujeni hapa nyuma, team ya Thika, so that we can be flagged off. Wengine tukuje hivi, turudi, tukuje pande hii.
Na usemwe,